Leo nataka tuzungumze kuhusu kanisa kuingia gizani na yanayopatikana ndani ya kanisa, chanzo chake ni nini?
Okay.
Tunaona Wakristo wengi leo tunaishi kinyume na neno. Wakristo wengi sana tunaishi kinyume na neno. Neno linazungumzia baraka, lakini Wakristo tunaishi maisha tofauti na Biblia. Hatuna amani, hatuna ujasiri, tumejaa roho ya uoga kwamba hata kujaribu kulima eka mbili za vitunguu mtu yani anahisi kufilisika filisika. Na tumejaa magonjwa humo ndani ya kanisa. Kuna magonjwa ya kutosha, na kuna watu ambao kwa kweli ukiangalia yaani wanasikitisha. Ukimwambia mtu anakuambia mimi nimeokoka na miaka 40, lakini huoni cha kujifunza kwake. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Mbeya tuna makanisa mengi sana.
Ndio.
Mbeya tuna makanisa mengi sana. Kwa takwimu toka mwaka 2007 na 8 ilitoka kwamba tuna makanisa zaidi ya 300.
Kanisa 300.
Makanisa 300. Sizungumzii mabranch.
Ndio makanisa.
Nazungumzia makanisa kama mafaunda, mababa wa imani 300.
Sasa kwamba tuna mababa wa imani 300. Sawa kabisa.
Kipi umejifunza wewe kuwa na baba wa imani 300? Tuna mababa wa imani 300 au tuna watu wenye tamaa 300?
Mimi niseme hivi kwamba pengine nisiende sana kwamba hawa mababa ni tamaa namna gani, pengine tulikuwa na twende kibibilia, alafu wenyewe wahusika watajijaji kwamba ni mababa kweli wa imani au sio mababa wa imani.
Aha.
Lakini kibibilia tunaposema Mbeya tuna makanisa 300, ni kweli kabisa tuna mababa 300.
Ndio. 300.
Sasa sababu kwa nini bado Mbeya kuna giza?
Ah, okay. Kwamba licha ya kuwa na mababa 300, nini faida yake?
Faida yake ni nini?
Ni sawa?
Okay. Sasa tunakwenda kibibilia, kisoma Ufunuo wa Yohana,
Ndio.
mtumishi wa Mungu Yohana aliona mambo ya ajabu sana ambayo pengine yanaweza kutusaidia kanisa la Mbeya. Twende haraka haraka.
Yohana.
Yohana mlango wa kwanza.
Okay.
Tuanze na mstari wa 17 tutamaliza mpaka mstari wa 20. Hebu soma mwenyewe kwa haraka haraka.
Nami nalipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona na hayo yaliyopo na yale utakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Mimi nisimame kwanza kwenye makanisa. Ni kweli kabisa kwamba Mbeya tuna makanisa 300.
Unataka kusimama kwenye makanisa kwanza.
Kwanza kwenye makanisa niache kwanza nyota
Aha, Efeso kulikuwa kuna makanisa saba.
7.
Okay. Sasa wewe msikilizaji wetu, mtazamaji, unatupata kwenye Facebook, kwenye Blogspot, kwenye Twitter, utatoa comment. Utatoa comment zako. Utatoa comment zako kwamba Efeso kulikuwa na makanisa saba.
7.
Ndio mtumishi.
Okay, Mbeya tuna makanisa zaidi ya 300.
Ya saba. Oh, zaidi ya 300.
Zaidi ya 300.
Sawa.
Sasa hapa ninachojifunza ni kwamba Yohana aliyaona makanisa 7 ambavyo ni vinara. Neno vinara maana hao walikuwa ni mababa, yaani makanisa ambayo ni waanzilishi walikuwa ni mababa.
Na mahali popote kwenye kinara tunategemea mafanikio.
Mafanikio walikuwa ni mababa. Sasa ukiangalia siri ya kanisa, nini maana ya kanisa? Tusome Mathayo.
Okay.
Ndipo tuelewe kwamba haya makanisa 300 kwa ni makanisa au ndani yake mengine sio makanisa.
Tusome Mathayo.
Mathayo itatupa jibu nini maana ya kanisa.
Okay. Mathayo 16
Mathayo 16.
16 16 18.
16 tukianza 17.
Yesu akajibu akamwambia, heri.
Mathayo 16.
Mathayo 16 Mathayo 16, 16 ngapi? 16, 17.
17.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na juu ya mwamba
Huu
nitajenga, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
kanisa langu.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Kumbe tunajifunza nini maana ya kanisa. Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu
Nitalijenga.
kanisa langu. Kwa hiyo kuna mambo kama matatu. Jambo la kwanza, huyu mtu anayeanzisha ile kanisa awe ni mwamba. Ili sasa mtiririko wa Yohana aliona yale makanisa saba kama vinara, naye kwanza aliona mwamba, awe na sifa kwamba yeye ni mwamba. Jambo la pili,
Na kupasua mwamba ufanye kazi sana.
uwezi ukapasua mwamba, na ukipasua mwamba basi umetumia vitu ambavyo vya kitaalamu sana. Kwa awe ni mwamba. Sasa je, unapoanzisha kanisa au unaanzisha huduma wewe ni mwamba? Kama Petro alivyoambiwa kwamba wewe ni mwamba. Kwa hiyo wote waasisi.
Funguo unazo?
Ndio naenda kwa hatua nyingine hiyo sasa.
Okay, sawa.
Tuko kwenye hatua ya kwanza kwamba huyu mtu awe ni mwamba.
Sawa.
Sasa unapokuwa na mwamba tayari, Yesu anapokuona wewe ni mwamba, analazimika Yesu akufuate, alijenga kanisa pale kwenye mwamba.
Pale
Sasa tuulize Mbeya, haya makanisa 300, huyu muasisi wa hili kanisa ni mwamba? Je, Yesu amemtamkia alijenge kanisa au huduma?
ndio
Kwa hiyo tunasoma huku kwamba sasa ili kiwe ni kinara lazima mtu kwanza awe na sifa kwamba yeye nini ni mwamba.
mwamba.
Ehe. Baada ya mwamba inafuata neno lingine. Huyu mtu anayeanzisha huduma au kanisa, ili kanisa hili lilete mafanikio mbele.